Pale Mkwajuni tuna tarafa mbili, gari la wagonjwa tupate kule Kapalala, Gua na Ngwala, alafu gari lingine libaki maeneo ya huku kwa ajili ya Ileza, Mbuyuni na Mkukwe na Tete.
Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa kuja, lakini nimshukuru sana Papa kwa kukushawishi kuona napokuja kutembelea hapa. Nisiombe mengi Mheshimiwa, naomba gari. Gari. Gari Mheshimiwa, tutakuomba mengi lakini mengine utasahau. Hapa kuna watu wanapata dharura hapa, wanafia njiani. Hawezi kukodi kwa shilingi 300,000, 400,000. Mheshimiwa, tunakuomba tusaidie, tusaidie sana.
Kwa heshima ya mbunge, kwa heshima ya wilaya yetu ya Songwe na wananchi wa Mbuyuni, utasema neno na roho za wanambuyuni zitapona kuhusu gari.
Kwa hili ombi nimelipokea, na kwa sababu Rais Samia ni mama mchapakazi na mpambanaji, tayari alishatupatia fedha kila halmashauri, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, tutaleta magari ya wagonjwa mawili kwa kila halmashauri,
Makofi tafadhali kwa Ummy Mwalimu.
na magari hayo yameshafika Dar es Salaam. Tuko katika harakati ya kuyakabidhi. Niseme nisiseme?
Sema mama, makofi.
Lakini kwa sababu mna mbunge mahiri, mpenda watu, mpambanaji, Wizara ya Afya tunamuongeza gari moja,
Kwa makofi wewe. Kwa makofi tafadhali, asante. Asante baba, asante baba.
yatakuwa magari matatu.
Makofi tafadhali wewe. Asante.
Lakini kwa sababu nimefika Mbuyuni, magari mawili, mkurugenzi mtaamua wenyewe anaenda wapi, labda moja hospitali ya wilaya, nyingine. Hili la kwangu la Wizara ya Afya litafika hapa, itaamua.
We mama Zarifa wewe. Makofi kwa Ummy Mwalimu. Unaona sasa?
Land Cruiser Toyota Mkonga linakata mbuga.
Jamani.
Kwa hiyo mama mjamzito popote anafika.
Mwe.
Kwa hiyo hili tutawaletea kituo cha afya cha Mbuyuni, na litakuja na jina kabisa Mbuyuni Health Center, ili lisibadilishwe.
We makofi we.
Sawa, Tito Kasim pamoja na Mheshimiwa Daudi, taliandika kabisa kituo cha afya Mbuyuni, hakuna kubadilishwa.
Asante wewe mama Sarita wewe.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mlugo pamoja na madiwani tumepokea ombi lenu, lakini kwa kweli tuendelee kumuunga mkono na kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutatangaza mabadiliko makubwa tarehe 1 mwezi wa 10 tunategemea, maana tumesema matibabu kwa watoto chini ya miaka 5 ni bure, lakini watoto wanapewa tu dawa ya kuharisha, anapewa labda dawa ya minyoo, akipata kifua antibiotic anaambiwa kanunue. Rais Samia ametupa fedha kwa sababu katika kila watoto 100, 7 wanakuwa na maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo pia kutakuwa na dawa za watoto tu ambazo zitatolewa bure na zitaandikwa haziuzwi. Kwa hiyo hizi ni kwa ajili ya kuokoa maisha ya watoto wetu. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono na kumwombea rais wetu. Lakini nimekagua pia pale chumba cha watoto Njiti, kidogo hakiridhishi. Mganga mkuu wa mkoa amekiona pamoja na timu yake, tutakuja kufanya mabadiliko. Tunachotaka upasuaji umeanza, si ndio? Tumeambiwa kidogo umeme wa kusuasua.
Ndio.
Mkurugenzi wenu ni mpambanaji, na wanawake jamani hatujisifu, lakini tukipewa nafasi tunafanya.
Mnaweza, mnaweza mwe.
Kwa hiyo kuna generator pia tunaendelea kuhangaika, na sisi tutahangaika katika ngazi ya serikali kuu. Kuhusu nyumba za watumishi tunalipokea tayari, nimekutana na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, tutalifanyia kazi swala hili kama unavyosema. Na mimi nimefurahi hapa kuna wataalamu wengi, na mmeona kabisa kituo cha afya kina almost wataalamu 50% ukikompea na hospitali ya wilaya, kwa sababu tayari wameshapapenda. Kwa hiyo tutahakikisha tunaweka mazingira mazuri kwa wataalamu wetu kukaa hapa Mbuyuni, na tunawashukuru sana watoa huduma za afya. Kwangu nawaomba sana tuzingatie mambo makubwa matatu tunapowahudumia wananchi. La kwanza, weledi, professionalism. Kama ni daktari, ipo misingi ya kutoa huduma kama daktari. Kama ni muuguzi, kuna mambo unapaswa kutoa huduma kama muuguzi. Kama ni mfamasia, kuna mambo ya kupaswa kufanya kama mfamasia. Kwa hiyo nawaomba sana, kama ni mtaalamu wa maabara, kila mtu azingatie weledi wake. Jiulize, hili linazingatia miongozo ya Wizara ya Afya?
Hichi ndicho nilichosomea. La pili, maadili, ethics. Naomba sana mzingatie maadili katika kuwahudumia wananchi, sio lugha chafu, lugha za kuudhi. Anakuja mwananchi, mtu yuko bize, sijui yuko kwenye WhatsApp una chati, sijui Instagram. Hapana,
Hapo makofi tafadhali kwa huyu mwalimu.
hapana. Kwanza mwananchi, Instagram utafanya baada ya saa za kazi. Kwa hiyo tunaomba sana, hasa pia kule labor ward, kina mama saa nyingine wanalalamika, tumeshatoka kwenye huduma, tunataka kwenda kwenye ubora wa huduma. Kwa wajawazito tunataka wanawake wapate huduma za heshima na zenye staha, na ndio maana sasa hivi hata hizi labor ward zetu tunaziwekea mambo ya kuonana, si wanawake wanne watano wote mnajifungua, hapana. Kwa ndio maana tumebadilisha mpaka michoro labor ward zile, angalau kila mwanamke awe na chumba chake, na tunataka, tumeruhusu, ipo kisheria, kama baba unataka kuingia ndani ukamsaidie mke wako, kumsaidia kumpa faraja, inaruhusiwa, haijakatazwa.